Maalum vya walemavu vinavyowasaidia kuweka siri yao wakati wanapopiga kura ndio changamoto kuu inayo ama iliyonakiliwa katika chaguzi ndogo kwenye baadhi ya maeneo nchini tarehe 27 mwezi Novemba. Haya ni kwa mujibu wa waangalizi wa uchaguzi mdogo katika wadi ya Kabuchai Chwele katika kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na Nyukuri Barasa wa kikundi cha Inuka, Inuka chini ya Angaza Kura Initiative, ambao wanasema kuwa walemavu walikuwa na wakati mgumu kushiriki shughuli hiyo. Barasa anasema kuwa licha ya uchaguzi huo kukamilika vizuri, sheria ya uchaguzi haikuzingatia wengi wa wakazi wakihongwa, haikuzingatiwa wengi wa wakazi wakihongwa siku ya kupiga kura. Wanataka Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuwajibikia maslahi ya walemavu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Accessibility failure, unakuta kwamba walemavu kama Nalondo DP Primary hawangeweza ku access the polling rooms. Alafu kukosekana kwa hiyo ballot paper ambayo tunaweza kusema ni braille haikuwawezesha ku keep secret au hiyo siri yao kama wafanyikazi wao kama wapiga kura. Inaonekana kwamba vile walikuwa wanaita agents ku observe au ku witness, kuhudhuria, ilikuwa na compromise secrecy. Tunataka IEBC na wale ambao mashirika ambayo yanahusika na serikali wa ensure kwamba accessibility ya polling stations by PWDs is guaranteed, hasa wakuwe na ramps na tena wakuwe na ballot paper ambayo iko ya braille. Ya pili, tunasema kwamba IEBC imekuwa na uzembe ya ku enforce the Electoral Code of Conduct, na saa zingine tunawalaumu, lakini hawana capacity. Mambo ya bribery, mambo ya violence, IEBC saa zingine ingawa iko kwa sheria hiyo ni jukumu lao, lakini hawana hiyo uwezo na capacity. Alafu we had the breach of integrity issues in terms of law. The code of conduct was not observed because code of conduct hairuhusu mtu afanye kampeni siku ya kura, hairuhusu mtu apeane pesa au hongo, hairuhusu voters engaging in canvassing. Na walikuwa wanazungumza tu, tunaenda kupika kalamu, sijui tunaenda kufanya nini. Hiyo ilikuwa vitu yenye walikuwa wanazungumzia. Alafu tukakuwa na intimidation na harassment. Ulikuwa unakuta kwamba kikundi natembea mahali wana harass nani opponents au supporters wa opponent fulani.
Kulingana vile ambavyo tulivyoona shirika ambalo ni IEBC, tunaona ya kwamba wamejitayarisha vilivyo, kwa sababu kulikuwa na dosari ndogo ndogo, lakini walikuja mara moja na kuweza kuzitengeneza na kukawa na election ambayo ilikuwa ya amani na vile vile ikaendeshwa na njia ile ambayo iliyo mzuri, na tena uhusiano ule ambao uliokuweko na staffs wa IEBC, observers na security ulikuwa mshikamano uliokuwa mzuri, otherwise mambo yangekuwa mazuri zaidi.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo